Mamlaka za afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimebainisha kuzuka kwa mlipuko mpya wa virusi vya Ebola katika jimbo la Kasai Kusini, ambapo watu 28 wameshtukiwa kuambukizwa na 15 kati yao wameripotiwa kufariki dunia. Kwa mujibu wa taarifa za Wizara ya Afya, mgonjwa wa kwanza alikuwa ni mwanamke mjamzito aliyopelekwa hospitali mwishoni mwa Agosti akiwa na dalili za kutokwa na damu. Alifariki ndani ya wiki moja na kufuatiwa na maambukizi kwa wahudumu wa afya na wataalamu wa maabara waliokuwa na mawasiliano ya karibu na yeye. Taasisi ya Taifa ya Afya ya Umma ilitangaza hali ya dharura mapema wiki hii baada ya idadi ya visa kuongezeka kwa kasi. Alhamisi, Wizara ya Afya ilisema rasmi kuwa virusi vya Ebola vinaanza kuenea tena katika eneo hilo. Huu ni mlipuko wa 16 wa Ebola nchini Kongo tangu mwaka 1976 ulioripotiwa kwa mara ya kwanza. Baadhi ya milipuko ya awali imeua mamia ya watu na Afrika ya Kati inaendelea kuwa katika hatari ya maambukizi ya kujirudia. Hii ni Galaxy News, Malia Angel Makara.